Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili pia wa wakati huu ambao Bwana ametupa tuweze kujifunza. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Mungu siku zote yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeamka mapema asubuhi kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kuwepo darasani pamoja na mimi. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya wakati huu tena uliotupa ya kuwepo miguuni pako, mimi pamoja na mpenzi msikilizaji wangu, mimi pamoja na mpenzi mtazamaji wangu, kwa pamoja tuweze kujifunza. Ninakualika Mwalimu Roho Mtakatifu, sema nasi maana tunakusikia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tumekuwa tukijifunza juu ya kuvipiga vita vizuri vya imani, juu ya kuilinda imani, juu ya kuumaliza mwendo wa huduma. Na tumekuwa tukiangalia vipindi vya mwisho vilikuwa vinasema kuvipiga vita vizuri vya imani yahitaji uaminifu. Tumejifunza vipindi vitatu juu ya uaminifu, lakini leo ninataka tuongee kitu kidogo kinachoitwa nidhamu. Nidhamu. Kuvipiga vita vizuri vya imani kunahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kunahitaji nidhamu ya hali ya juu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni uwezo wa kujitawala. Nidhamu ni uwezo wa kujitawala ili kuishi na kutenda katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Ili kuishi na kutenda katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Nimekwisha kufundisha sana kwenye vipindi vilivyopita vile ambavyo Mkristo anahitaji kuwa ili aweze kuvipiga vita vizuri vya imani, aweze kuumaliza mwendo wa huduma na kisha aweze kuilinda imani akati akiwa hapa duniani. Sasa ninasema ili ufanikiwe katika hayo kunahitaji nidhamu ya hali ya juu, ya kwamba tumeitwa kuishi maisha ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kumaliza mwendo, kuilinda imani, kuvipiga vita vizuri vya imani inahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ili Roho Mtakatifu atuongoze katika njia yetu ya wokovu, katika huduma ile tuliyoitiwa na Mungu ili tuweze kuifanya hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni, na ili tuweze kuilinda imani tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ili Roho Mtakatifu atuongoze inahitaji nidhamu ya viwango vya hali ya juu. Tunapookoka kuna jinsi Mungu anapenda tuishi maisha ambayo yatatuwezesha kumaliza mwendo wa huduma na kuilinda imani. Kuna aina ya maisha ya kiroho na ya kimwili ambayo Mungu anatukusudia tuishi ili tuweze kuyafanya mapenzi yake, tuweze kulifanya kusudi lake la kutuweka duniani na kutuokoa. Kuna maisha, kuna aina ya maisha ambayo tunapaswa kuishi. Mungu anatazamia tuishi. Na maisha haya yanahitaji discipline, yanahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Kuwa chini ya neema sio sababu ya kutokuwa na nidhamu. Unajua watu wakishaokoka wanasema mimi nimeokoka, ninaishi katika neema, ninaongozwa na Roho, lakini hawana nidhamu. Wanasahau kwamba ni lazima waishi kwa nidhamu katika maisha ya kiroho, kadhalika katika maisha ya kimwili, kadhalika katika maisha ya kimwili. Ninaomba tusome Warumi 6, twende pamoja.
Tukasome Warumi 6 mstari wa 14 na wa 15. Warumi 6 mstari wa 14 na wa 15. Leo ninataka tuzungumzie juu ya nidhamu ya kuishi maisha yasiyo na dhambi. Nidhamu ya kutafuta kwa bidii, kufanya bidii ya kuishi maisha ya kukataa dhambi. Kuna watu wanasema wameokoka, na kwa sababu ameokoka yuko katika neema, hajali hata akifanya dhambi haimsumbui. It needs discipline. Inahitaji nidhamu. Inahitaji nidhamu. Twende tukasome pamoja Warumi sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Dhambi haitawatawala nyinyi, kwa sababu hamuwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Chini ya neema. Yaani mmeitwa kuwa watumwa wa kutenda haki. Mstari wa 15. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha, hasha. Mistari hiyo miwili. Kwa kuwa tumeokoka, dhambi hairuhusiwi kututawala tena. Dhambi hairuhusiwi kututawala tena. Kwa kuwa dhambi imeondolewa, ni lazima tuendelee kuzipinga jitihada za shetani za kutumiliki tena. Na hapo inahitaji nidhamu ya hali ya juu, kwamba dhambi hutawala kupitia tamaa ya mwili. Tamaa hizi ni lazima zipingwe na wale waliookoka. Umeshaokoka, dhambi imeondolewa. Kile Mungu anafanya unapotubu na kukubali kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaondoa dhambi, anazifuta, anazisahau, anazitupa mbali na wewe. Unachotakiwa sasa kufanya ni kufanya jitihada za kumpinga shetani asikutumikishe, asikumiliki tena. Hii ndio nidhamu, kwamba dhambi hutawala kupitia tamaa za mwili. Tamaa hizi lazima zipingwe na wale waliookoka. Usiniambie mimi nimeokoka lakini bado ninasumbuliwa na dhambi ya zinaa, uzinzi. Usiniambie mimi nimeokoka lakini bado ninavuta sigara. Usiniambie mimi nimeokoka lakini bado ninasumbuliwa na pombe. My friend, once umeamua kumpa Yesu maisha yako, unahitaji nidhamu. Nidhamu gani? Ya kufanya bidii kupinga dhambi isikutawale tena. Nidhamu ni kukataa tamaa mbaya za dhambi, tamaa mbaya za mwili. Yaani kukataa kukiweka wazi kiungo chako chochote, kiungo cha mwili wako kitumike katika dhambi. Unakubali mdomo wako uvute sigara. Unakubali kinywa chako kinywe pombe. Unakubali kuvitoa viungo vyako kwa zinaa na uzinzi. Kwa nini? Kama umeamua kweli, pigana hiyo vita. Ni nidhamu, ni discipline. Kwamba shetani ajue ya kwamba mimi nimeokoka, hawezi kunitumikisha tena, hawezi kunitawala tena, na kumuita Mungu asimame na wewe. Visulubishe viungo vyako vilivyo katika mwili, visulubishe. Na hii ni nidhamu, na unatakiwa uvisulubishe wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kusaidia kuipinga dhambi. Hakuna mtu atakaye kusaidia kukataa tamaa. Ni wewe mwenyewe kuwa na nidhamu ya kwamba dhambi is enough, imetosha. Sasa viungo vyangu vitamtumikia Mungu. Kinywa changu kitamsifu Mungu, kitamtukuza Mungu, kitamshuhudia Yesu. Kinywa changu ni kwa ajili ya Mungu. Warumi 6:13, hapo tuliposoma juu kidogo, 13 mstari wa 13 Warumi 6, Biblia inasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Paulo anaeleza wazi na kukataa miili yetu na viungo vyetu kuwa watumwa, kukataa viungo vyetu na miili yetu kuwa watumwa wa dhambi, watumwa wa ibilisi, lakini kuitoa miili yetu na viungo vyetu kuwa watumwa kwa Mungu na haki. Wakati wa kanisa la kwanza, wengine walifikiri kwamba kwa kuwa neema husamehe dhambi, Mkristo hapaswi kuwa makini kuipinga dhambi. Na hata kizazi cha leo Wakristo hawana bidii ya kuipinga dhambi. Yaani wakati wa kanisa la kwanza, wakati wa mitume, wengi walifikiri ya kwamba kwa sababu sasa tumeokoka na tumetoka kwenye sheria na tunaishi katika neema, hatupaswi kuwa makini kuipinga dhambi. Na leo unaweza kuona ya kwamba Wakristo wengi hawafanyi bidii ya kuipinga dhambi. Wanasema nimeshindwa, basi anajipeana, anajitoa kuwa mtumishi wa dhambi. Si hivyo. Tunapaswa kufanya bidii kuipinga dhambi. Paulo anasema kila mwamini ni lazima awe na nidhamu ya kusimamia na kutekeleza maamuzi yake ya kumfuata Kristo na kuipinga dhambi. Unajua, kuokoka ni maamuzi ya mtu, ni hiari ya mtu, ni utashi wa mtu. Mtu anaamua mwenyewe kwamba kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Anaamua mwenyewe. Sasa kama uliamua mwenyewe kumpa Yesu maisha yako, unapaswa kuwa na nidhamu ya kusimamia na kutekeleza maamuzi yako ya kumfuata Kristo na kuipinga dhambi. Baada ya kumkubali Yesu, ni lazima waamini waendelee kumchagua Yesu, kumtumikia Kristo waliyemchagua. Wanaweza kuirudia dhambi, kuacha kupinga utawala wa shetani katika maisha yao binafsi na kuwa tena watumwa kwa mara nyingine, na mauti ya kiroho itakuwa kama matokeo. Mstari wa 16. Leo tunaenda na Warumi mstari wa 16. Mstari wa Warumi 6 mstari wa 16 inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake, katika kumtii mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au ni utumishi wa haki uletao uzima wa milele, au ni utumishi wa utii uletao haki. Paulo anasema wazi wazi ya kwamba anawaonya Wakristo wanaodhani kuwa wanaweza kutenda dhambi na kuwa salama kwa sababu wako chini ya neema. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ikiwa waumini watajitoa kwa dhambi, hakika watakuwa watumwa wa dhambi. Ikiwa watu waliookoka watajitoa kwa dhambi, watakuwa watumwa kwa dhambi na matokeo yake ni mauti. Matokeo yake ni mauti. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, wewe umejitoa kwa dhambi au umejitoa kwa haki? Unaishi maisha matakatifu au unaishi maisha ya uovu, ya uovu? Paulo anasema tusije tukafikiri ya kwamba tuko salama eti kwa sababu tuliwahi kuokoka na tunaishi kwenye neema. Hatutakuwa salama kabisa, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Luka 16 mstari wa 13. Luka 16 mstari wa 13. Biblia inasema, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali, hamwezi kumtumikia Mungu na uovu, haiwezekani. Biblia inasema wazi katika Ufunuo, kwa sababu haubaridi na wala si moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Nikitazama kwenye dhambi umo, nikija kwa watakatifu umo, uko hapo katikati. Mungu anasema hao watu atawatapika watoke katika kinywa chake. Kwa nini? Hawaeleweki. Ni lazima ueleweke. Kuna mwimbaji mmoja alisema lazima ueleweke. Tukisema Mkristo mpagani ueleweke. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anapoangalia kanisa, anapoangalia watakatifu wake, anapoangalia kutoka mbinguni, wanadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna watoto wa Mungu ambao baada ya kuokoka walifanya bidii ya kuisulubisha dhambi. Wanajitahidi kuipinga dhambi katika maisha yao. Hao anawaona watoto wa Mungu. Kundi la pili ni watoto wa Ibilisi, wale ambao wawe wameokoka au hawajaokoka, lakini wameamua kutenda dhambi. Hawana bidii ya kuikataa dhambi. Dhambi inatawala maisha yao, aidha kila wakati au kwa wakati au kwa baadhi ya dhambi, lakini hao Mungu anawaona ni watoto wa Ibilisi. Watoto wa Ibilisi. Kwa hiyo hauwezi kutumikia mabwana wawili. Umeamua kumfuata Yesu Kristo, ni lazima uwe na nidhamu ya kuhakikisha ya kwamba dhambi haitajwi kwako. Dhambi haitajwi kwako. Yohana 8 mstari wa 34. Yohana 8 mstari wa 34. Biblia inaongea hicho hicho lakini kwa njia nyingine. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo wewe ni mtumwa wa dhambi, sio mtumishi wa Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni mtumwa wa dhambi. Na kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, ni wa Ibilisi. Na matokeo ya dhambi ni mauti, mauti ya milele na milele. B, wanaweza kuwekwa huru mbali na dhambi na wanapaswa kuendelea kujitoa wenyewe kuwa watumwa wa Mungu na haki, pamoja na utakaso na uzima wa milele kama matokeo. Ukishawekwa huru mbali na dhambi, unapaswa kuendelea kujitoa mwenyewe kuwa mtumwa, mtumishi wa Mungu na wa haki, pamoja na utakaso na uzima wa milele kama matokeo ya kuikataa dhambi. Mstari wa 22 wa Warumi sura ya 6. Mstari wa 22 wa Warumi sura ya 6.
Anasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Narudia, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida. Faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kulingana na mistari hii ya 15 mpaka 23, utaisoma taratibu kwa wakati wako. Warumi 6 mstari wa 15 mpaka wa 23, wale ambao hawajajitoa kwa utawala wa Kristo na wanaona sawa kutenda dhambi, wala hawaipingi dhambi, hawana haki ya kumuita Kristo Mwokozi wao. Hawana haki ya kumuita Kristo Mwokozi wao. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Na nimesema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Luka 6 mstari wa 46. Luka 6 mstari wa 46. Biblia inasema, Luka 6 mstari wa 46. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kwa nini? Yesu anauliza, kwa nini mnasema Bwana asifiwe? Kwa nini mnasema ninampenda Yesu wakati hamtaki kuyatenda yale Yesu anayotuamuru? Tunalo neno la Mungu ambalo ni kioo, ambalo ni mwangaza, ambalo ni taa ya miguu yetu, ambalo linatuongoza tuishije tupate kuyatenda mapenzi ya Mungu, tuishije tupate kumpendeza Kristo. Lakini sasa Bwana asifiwe, ninampenda Yesu. Bwana asifiwe, nimeokoka, ninampenda Yesu. Lakini unaishi kwenye dhambi. Ukitoka hapo kwenye nyumba yako ya ibada, unaenda kunywa, unaenda kuzini, unatukana, unasema uongo, unapigana. Kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamuyatendi yale nisemayo? Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimewaita rafiki zangu kwa sababu mnatenda yale ninayowaamuru. Bwana Yesu asifiwe, uwe na amani. Lakini mtu anaenda kwa waganga. Anaenda anasema, mganga niangalizie, kuna shida hii na hii na hii na hii. Yamkini ninaumwa, huu ugonjwa atakuwa lazima kuna mtu ameniloga. Washirikina wakubwa. Na wanasema Bwana asifiwe. Bwana yupi? Bwana yupi? Kwa nini? Hakuna kitu kinachomuumiza Mungu kama tunaweza tukasema Bwana, Bwana, tukaimba, tukasifu, tukasema tunampenda Mungu wakati tunaendelea kuishi katika dhambi. Dhambi ni mbaya na dhambi haimpendezi Mungu. Dhambi haimpendezi Mungu hata kidogo. Katika Wakorinto wa pili sura ya 6 ninazungumza juu ya nidhamu na ninataka kusisitiza sana nidhamu ya kuishi maisha matakatifu. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 na kuendelea. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 tutaenda mpaka sura ya 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yenu na kati yenu nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana. Mstari wa kwanza sura ya 7. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Paulo anawaambia Wakorinto ya kwamba kama mmeokoka kweli, wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kile Mungu anachokitafuta ni mimi na wewe tutimize utakatifu katika kumcha Mungu. Mimi na wewe tutimize utakatifu katika kumcha Mungu. Haya, tunaanza mstari wa 14. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Wewe umeokoka, unatakiwa uipige vita dhambi. Katikati ya watu wasioamini unafanya nini? Una ushirika gani na waovu? Kwa sababu ikiwa marafiki zako ni waovu, ni obvious kwamba hata wewe utakuwa mwovu. Kama unaweza kukaa katikati ya watu wa dunia, wanaongea ya dunia, wanawaza ya dunia, wanafanya ya dunia, wanaongea mambo yao ya uchafu wanayoyafanya, na wewe unastahimili kusikiliza, hata masikio yako hayakuwashi, hata usikii kuumia na kuugua rohoni, tukubaliane tu kwamba hata wewe ni mtu wa giza. Kwa sababu ukishaokoka, hao marafiki zako ambao hawajaamini, unatakiwa automatiki mawasiliano yakatike kap. Yaani ukikaa katikati yao unasikia vibaya, unasikia kwamba uko mahali ambapo si sahihi. Penzi msikilizaji, ninaomba unielewe ya kwamba ukishaokoka inahitaji nidhamu, nidhamu kwamba ni lazima ubadilishe marafiki, lazima tabia yako ibadilike, na tabia yako na mwenendo wako ukibadilika, watakukimbia wenyewe. Siku hizi bwana yule mlokole, kuna watu wanaona aibu kuitwa walokole. Uitwe mlokole, uitwe aliyeokoka, lakini ndivyo wanavyotuita walokole. Zamani walikuwa wanaitwa watu wa njia ile, njia ya Yesu. Sasa pana urafiki gani? Wewe unasema nimeokoka, unachumbiwa na mtu ambaye hajaamini kabisa, tena wa imani nyingine, unakubali, unaolewa. Changamoto kubwa. Yaani hiyo ndoa sio ndoa, ni ndoana. Kijana umeokoka, unaenda eti umeona msichana mzuri asiyeamini. Pana urafiki gani? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hivi kweli we ni nuru kweli? Uende ukaingia huko gizani huko utafute mke wa kuoa? Unajielewa, unajitambua? Inahitaji nidhamu. Lazima uwe na nidhamu ya kwamba mimi ni mwana wa nuru, ni lazima niwe na marafiki wa nuru, ni lazima nifunge nira na watu wa nuru. Nenda katafute mtu wa imani moja na wewe. We msichana unachumbiwa, hehehehe, umeona kijana yuko na gari, hujali kama ana ni wa nuru au ni giza.
Unaona ana kazi nzuri, anatoka kazini. Unayauza maisha yako, unayauza. Kuna vilio vingi sana kwenye ndoa, kila siku ninasema, na vinasababishwa na maamuzi mabaya, kutokuwa na discipline wakati wa kuoa. Je, Mungu anasemaje? Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Wewe umejipeana, umejipeleka, umefanya maamuzi yako bila hata kuwa na nidhamu. Leo hii unamlilia Mungu, oh, mke wangu amekuwa mbaya, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Unamlilia mme wangu, mme wangu. Ulipomkubalia, ulimuomba Mungu, ulifata nidhamu ya kwenda kwa Mungu kumuuliza, huyu ndiye mke mwema uliyenichagulia? Je, huyu ndiye mme wangu uliyemuumba kwa ajili yangu? Wewe umeenda tu. Nidhamu, discipline, discipline. Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mimi nimeamini, hawa wako nje huko hawaamini. Hatuna shirika. Sina sehemu kati ya wasioamini. Nikikaa katikati ya wasioamini nina kazi moja tu, kuwahubiri Injili. Ukiniona nimekuja kwako hujaokoka, ujue nimekuja kikazi. Niko kikazi. Tunawaendea watu wa Machame mwezi ujao tu mapema. Tunaenda kule, hatuna ushirika na wale watu zaidi ya kuhubiri Injili ya Kristo. Walevi waache ulevi, wazinzi waache uzinzi, watu washirikina waache ushirikina, waganga waache kuagua, wamgeukie Mungu. Hilo ndilo kusudi la mission la kutupeleka huko vijijini Machame. Pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Pana ulinganifu na shirika gani kati ya aliyeamini na asiyeamini? Nidhamu, nidhamu. Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu aliye hai na sanamu? Na sanamu, sanamu, giza, uchawi, ushirikina. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa kati yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mungu amesema kabisa kwamba atakaa ndani yetu. Sasa anawezaje kukaa ndani yetu kama bado tunavutwa na giza, bado tunavutwa na watu wa giza? Mungu anasema kati yetu atatembea. Mungu hawezi kutembea katika uovu. Katika kusanyiko la waovu Mungu hatembei. Chachu dogo huchachua donge zima. Ni lazima tuwe na discipline kwamba tumeokoka, tuachane na dhambi, tuachane na mambo ya giza, tuipinge dhambi, tutafute haki na utakatifu. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mungu atakaa ndani yetu, atatembea katikati yetu, atakuwa Mungu wetu, tutakuwa watu wake tu ikiwa tutatembea katika utakatifu. Tutaikataa dhambi. 17 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ni hakika Mungu siku moja atatukaribisha kwake ikiwa tutatoka na tutatengwa na waovu. Ikiwa hatutagusa kitu chochote kilicho kichafu. Watu wengi wameokoka lakini wanagusa vitu vilivyookoka. Mimi nafikiri hawa watu hawakuwahi kwenda Calvary. Hawakuwahi kufika msalabani. Wanajiita tu wameokoka au wanasali kwenye nyumba za ibada za kiroho, lakini hawa watu hawakuwahi kuokoka. Mtu asije akakudanganya kama ni mlevi, anakunywa pombe, ni mzinzi, ni muongo, huyu mtu hakuwahi kuokoka. Hakuwahi kuokoka. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse chochote kilicho kichafu. Pombe ni kitu kichafu sana. Hebu mtupie mbwa, hata mbwa hanywi.
Kichafu. I wonder, ninajaribu kufikiri mwanadamu unawezaje kuweka pombe? Ile harufu tu jamani, yaani ile harufu tu mimi inanikimbizaga. Eti mtu ameweka hapo anakunywa na anaona ni starehe. Huyo mtu hakuwahi kuokoka. Tokeni kati yao mkatengwe nao, msiguse chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Anasema nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume, asema Bwana Mwenyezi. Ni raha iliyoje kama Mungu anatuita wanae, mtakuwa kwangu wanangu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mtoto wa Mungu. Na Mungu anakusudia kutukaribisha kwake, mahali ambapo hakuna mateso, hakuna dhiki, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna kuonewa. Mungu anasema nitawakaribisha kwangu. Ninatamani siku moja Mungu anikaribishe kwake, lakini lazima niwe na nidhamu ya kuikataa dhambi na kuipinga dhambi kwa maisha yangu yote, kwa maisha yangu yote. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Watu wengi wameamua kuwa maadui wa Mungu kwa sababu ya tamaa za mwili, tamaa za mwili. Wamechagua uzinzi, wamechagua ulevi, wamechagua dhambi, na kwa sababu hiyo wamekuwa maadui wa Mungu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia, ukichagua kuwa rafiki wa dunia, ujue ya kwamba hauna urafiki na Mungu, bali Mungu umemfanya kuwa adui yako. Chagueni leo, mnataka kuwa maadui wa Mungu au mnataka kuwa marafiki wa Mungu? Ni lazima kuwa na nidhamu ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu ili tuweze kuwa rafiki wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Nidhamu. Nidhamu baada ya kuokoka, kupinga dhambi na kuishi maisha ya haki na ya kumpendeza Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Adumu hata milele. Neno la Mungu linatuonya wazi ya kwamba tusiipende dunia. Tusiipende dunia wala mambo yaliyoko duniani. Tunapookoka, tunatakiwa tuyatafute mambo ya juu, kule Kristo aliko. Tunatakiwa macho yetu tuyaelekeze mbinguni. Tunapookoka, tunatakiwa macho yetu tuyaondoe katika dunia. Kiu yetu Nifanyeje ili nimpendeze Mungu? Nifanye nini ili niyafanye mapenzi ya Mungu? Lakini ukiwa umeokoka lakini bado unaipenda dunia, haumfai Mungu. Haustahili kuwa mwana wa ufalme. Biblia inasema wazi, mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Hakuna jinsi tunaweza kumpenda Mungu na tukaipenda dunia kwa wakati mmoja. Unapookoka unatakiwa uanze kulisoma neno kwa bidii ili uweze kumjua Mungu kupitia neno lake. Unatakiwa utafute mapenzi ya Mungu ili ujue kwa nini Mungu amekuokoa na anataka ufanye nini. Kwa hiyo unapaswa kuwa na bidii ya kwenda kanisani, kuwa na bidii ya kulisikiliza na kulitafakari neno la Mungu, kuwa na bidii ya maombi, kuwa na bidii katika kumsifu Mungu na kumwabudu. Unayatafuta mambo ya juu Kristo aliko. Lakini umeokoka bado unavutwa na disco. Umeokoka bado wasichana hujaachana nao, wadada. Umeokoka bado hujaachana na vijana. Unasema huyu alikuwa boyfriend wangu, huyu alikuwa girlfriend wangu. Na girlfriend na boyfriend wa siku hizi sio urafiki, ni uzinzi mtupu. Sasa umeokoka, unatakiwa ujitenge na hayo mambo yote yote. Watangazie kwamba mimi nimeokoka, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kuanza maisha njia ya kwenda mbinguni. Urafiki wetu basi, nimemchagua Yesu. Wajue kwa hakika ya kwamba umeamua na umemaanisha. Sio umeokoka unapigiwa simu unajua mimi nilienda kanisani nikaamua kuokoka. Are you serious? Kuokoka ni kukataa uovu na waovu na kujitenga na uovu na waovu. Mtu akiipenda dunia na mambo yaliyoko duniani, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita. Hilo ni lazima mlijue, ni angalizo ya kwamba dunia inapita na tamaa zake zote zitapita, lakini ukifanya mapenzi ya Mungu utadumu hata milele, maana utakuwa pamoja na Mungu, utakuwa katika uzima wa milele. Kuwa rafiki wa dunia, kuwa rafiki wa dhambi ni kuwa adui wa Mungu. Kuwa rafiki wa dunia ni uzinzi wa kiroho na ni kukosa uaminifu. Kuwa rafiki wa dunia ni uzinzi wa kiroho. Kwa nini? Umeamua kuwa rafiki wa Yesu, umeamua kuwa rafiki wa Mungu, alafu bado una urafiki na dunia. Ni uzinzi wa kiroho na ni kukosa uaminifu, ni kukosa nidhamu kwa Mungu na ahadi yako ya kujikabidhi kwake. Uliamua kujikabidhi kwa Mungu kwa hiari yako yote. Unapoamua kuwa rafiki wa dunia, unafanya uzinzi wa kiroho. Unakosa nidhamu mbele za Mungu. Unakosa nidhamu mbele za Mungu ambaye ulijikabidhi kwake. Kukumbatia dhambi na anasa za dunia na uovu. Mungu hata ukubali urafiki wa namna hiyo, kwa maana Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5, Biblia inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Yaani Mungu ni Mungu mwenye wivu kiasi ambacho anapatiliza maovu mpaka kizazi cha 4. Lakini katika Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 9, Biblia inazungumza Hayo hayo. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 9, Biblia inazungumza hayo hayo. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, napatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Unapojitoa kuwa rafiki wa dunia, umeamua kumchukia Mungu. Kumchukia Mungu sio tu kusema Mungu nakuchukia, lakini maisha yako, matendo yako yanaweza kukuthibitisha kwamba unamchukia Mungu. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki kuchanganywa. Hataki kuchanganywa. Hataki kuchanganywa. Ninachotaka kusema ni hiki ya kwamba tunatakiwa tuwe na nidhamu ya kupinga maisha ya dhambi. Tunatakiwa kujitawala kwamba tuishi maisha ya nayompendeza Mungu, tuishi maisha ya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akituongoza hatatuacha tutende dhambi. Roho Mtakatifu akituongoza atatuongoza katika haki na utakatifu. Kinachohitajika ni nidhamu ya kukubali Roho Mtakatifu atuongoze. Nidhamu ili tuweze kuvipiga vita vizuri vya imani, tuweze kutimiza mwendo wa huduma, tuweze kukamilisha kusudi lote la Mungu alilotuitia hapa duniani baada ya kutuokoa, tuweze kuilinda imani. Ni lazima tuwe na nidhamu. Nidhamu ni kujitawala ili kuweza kuishi na kutenda katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji. Kipindi chetu kiko live kwenye YouTube channel yangu Mama Bishop Merisheck. Mama Bishop Merisheck, ingia kwenye YouTube, jitahidi kusearch Mama Bishop Merisheck, subscribe, bonyeza alama ya kengele, utaliona somo hili na masomo yote ninayofundisha katika Saa ya Wokovu ni Sasa. Hebu share na wengine, wale ambao wanasema wameokoka na wanafikiri wako salama, wajue kwamba hawako salama kabisa, mwisho wao ni mauti, mauti ya milele. Watoke huko, wawe na nidhamu, wamtafute Mungu, waishi maisha yanayompendeza Mungu ili waweze kurithi ufalme wa Mungu. Hebu jitahidi kuwa mhubiri pamoja na mimi. Usiwe mchoyo. Kwa nini unasikiliza mwenyewe? Una marafiki zako, una ndugu zako, mahali ambapo redio haifiki. Weka bando hata la 500 tu, ingia pale, share, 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 walio wengi waweze kusikia hii Injili. Utakuwa umefundisha na kuhubiri pamoja na mimi, na Mungu atakubariki. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya muda huu tena. Asante kwa ajili ya muda uliotupa ya kuweza kujifunza jinsi ambavyo maisha ya wokovu yanahitaji nidhamu. Yanahitaji nidhamu. Baba, watu wengi wamejisahau. Wanafikiri wako salama. Wanafikiri wanaishi kwenye neema kwa sababu waliwahi kukukiri. Wanafikiri yatosha. Mungu, ninaomba ukaguse mioyo yao, ukawabadilishe, wakaanze maisha mapya, wakawe na nidhamu ya kuishi maisha ambayo yatakupendeza wewe, ili waweze kuishi maisha yenye kusudi, waweze kukamilisha kusudi lako la kuwaweka duniani na kuwaokoa, waweze kuvipiga vita vizuri vya imani, wakawe kielelezo katika dunia hii ya maisha yaliyojaa utakatifu, lakini wakailinde imani. Maisha ya nidhamu katika wokovu. Mungu, nijalie kuwa na nidhamu, nitafute kuwa na nidhamu katika wokovu wangu. Mjalie na mpenzi msikilizaji, mpe neema ya kuishi kwa nidhamu katika maisha atakayoishi katika ulimwengu huu, apate kukupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpenzi msikilizaji, ikiwa utakuwa na swali, Kuna mahali nimeenda haraka haraka. Ikiwa utakuwa na maoni juu ya somo hili, usisite kunipigia. Simu yangu ni 0745 97 90 40. Narudia 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Na Mungu awabariki.